Karibu mkazi wa Dodoma, karibu mwana Tanzania hadi ndani ya nchi ya Tanzania. Hapo tupo katika makao makuu ya mji wa Tanzania, namaanisha Dodoma. Na pembeni yangu nipo na mgeni ambaye leo hii tutafanya naye mahojiano machache kuhusiana na maendeleo makubwa ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Usishangae kuona mimi na mgeni wangu tumevalia rangi za kijani. Tunamaanisha kwamba sisi ni vijana ambao tumeunga mkono jitihada za mheshimiwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, kwa majina labda watu wangependa kukufahamu watazamaji, labda kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi pia?
Okay. Kwa majina naitwa Ramadhani Singa.
Ndio.
Ni spika wa Bunge la Vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
Okay, Ramadhani Singa, karibu sana Dodoma.
Asante sana.
Okay, hapa Dodoma jukumu kubwa ambalo limeshakwisha kutimilizika ni kuapishwa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais katika mitano tena. Wewe kwako umechukuliaje?
Okay, kwanza kipekee kabisa naweza nikasema kwamba ushindi ambao Mheshimiwa Rais amepata wa zaidi ya kura takriban milioni 12 dhidi ya mpinzani anayemfuatia kwa milioni 1 ni ushindi mkubwa sana. Ni ushindi ambao umeweka historia kubwa sana kuanzia kwenye ngazi ya urais lakini pia mpaka kwenye majimbo kwa maana ya wabunge. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa serikali ambayo itakayoanza kazi rasmi baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa muda mchache uliopita ni kwamba itakuwa serikali imara lakini pia yenye kutetea na kulinda maslahi ya vijana nchini.
Yaani kutetea na kulinda maslahi ya vijana nchini. Lakini pia tumeona Zanzibar rais kijana kabisa Dr. Hussein Mwinyi ameingia madarakani, pia tumeona ameapishwa na leo hii alikuwepo katika uapishwaji wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Unauchukuliaje uapishwaji na utendaji kazi wa rais mpya wa serikali ya Zanzibar wa awamu ya 8? Unaichukuliaje?
Okay, kwanza kabisa pia natoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote lakini pia hususan kwa wananchi wa visiwani kwa maana ya Unguja na Pemba kwa uchaguzi ambao umefanyika. Uchaguzi umefanyika vizuri kwa amani na salama, na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akaibuka kidedea kwa kura pia nyingi sana na takriban asilimia 76 pointi kadhaa. Kwa hiyo ni ushindi ambao ni mkubwa kuwahi kutokea na ni kijana bado ana nguvu. Kwa hiyo tunatumaini makubwa pia katika serikali yake mpya ambayo imeundwa chini yake na katika uongozi wake.
Kasi ya Dr. John Pombe Magufuli katika miaka mitano iliyopita ni kasi kubwa sana. Tumeona miradi mikubwa imetekelezeka, tusingependa kuizungumzia, inaidhirika wazi kabisa. Lakini wewe unaonaje? Je, wanaweza kukopna katika Dr. Mwinyi anaweza kukopna kasi ya Dr. Magufuli ili kuhakikisha kwamba miradi inatekelezeka pamoja na makubaliano ya serikali ya Zanzibar na Tanzania inaungana mikono kuhakikisha kwamba maendeleo ya kasi kabisa yanafanyika katika nchi hizi mbili? Wewe unaonaje?
Ya, kwa kusema kasi kwanza mwenyewe tunasema aliyeanzisha ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ambapo mpaka sasa dunia inamshangaa kwa namna ambavyo aki raise economy ya nchi yetu mpaka sasa tunafikia katika uchumi wa kati. Ni jitihada zake za makusudi na za dhati kwa mapenzi ya Watanzania. Kwa hiyo Dr. Mwinyi kabla na wakati wa kampeni alikuwa mhamasishaji wa kuomba ridhaa kwa Wazanzibari, ikiwa ni sambamba na ku reflect kasi ya Mheshimiwa Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendane sambamba na serikali ya Zanzibar ili Zanzibar nayo iwe inakuwa na maendeleo makubwa na Tanzania pia kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Kwa hiyo na imani kwa taswira hiyo na kwa kuwa wote wanafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi tutegemee makubwa katika serikali zote mbili kwa maana ya visiwani Zanzibar, lakini pia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wewe ni spika wa bunge la vijana Tanzania, lakini pia ni kijana ambaye unaonekana kabisa na mimi pia naonekana kwamba ni vijana ambao tumelelewa tuna miiko ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio, ndio. Ndio.
Bunge ambalo linaenda kuanza muda wake katika miaka mitano, upinzani mzee wako chali.
Ndio. Ndio.
Sasa upinzani inabidi wajifunze kuhusiana na swala hili. Unaonaje vision na taswira nzima ya bunge ambalo linaenda kuanza,
Kwa kweli
ambao wabunge wake wengi ni wanatoka katika Chama cha Mapinduzi?
Ni kweli. Kwanza ni si jambo baya kwa sababu katika mashindano kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo yale ni matokeo, maamuzi ya wananchi katika kuamua kwamba nani atakuwa mwakilishi katika miaka 5 ambayo hii tunayoianza.
Ndio.
Kwa hiyo Of course ni bunge ambalo tunasema kwa asilimia kubwa litakuwa na wabunge wa chama tawala, lakini tutegemee katika bunge lijalo kuona nidhamu ikitawala, kwa sababu utakubaliana nami tumeona tumekuwa tukishuhudia vitendo vya ukiukwaji wa nidhamu kwa kiasi kikubwa sana, vurugu za hapa na pale. Spika wakati mwingine kiti chake kilikuwa kinapata tabu kwa namna ya kuendo mazingira ambayo kwa wakati ule ilikuwa ni changamoto, lakini kwa kuwa hawa wabunge tunasema kwa asilimia kubwa ni chama tawala na wanafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi na miiko na taratibu zote, kwa tuna imani kabisa chini ya serikali hii ambayo iko madarakani watafata taratibu na kanuni zote. Kwa discipline, hadhi ya bunge katika kutekeleza majukumu, katika kujadili miswada na sheria mbalimbali kwa maendeleo na maslahi mapana ya nchi itafikiwa kwa kiwango kikubwa.
Moja kati ya sera kubwa ya kijana ni kuisifia na pia ni kuitetea serikali.
Ndio.
Sisi tukiwa kama ni makada wa Chama cha Mapinduzi, sisi tukiwa kama ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mradi gani ambao mkubwa unaweza ukausifia kwa muda huu ambao Dr. John Pombe Magufuli ameufanya na unawish miaka 5 ambao anakuja tena kuifanya afanye na aboreshe katika hiyo miradi?
Okay. Of course tukisema miradi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya miradi mingi sana mikubwa ya kimaendeleo nchini kwetu katika nyanja mbalimbali. Na ukizungumzia miradi mikubwa ambayo naweza nikasema mimi kwangu natamani huu mradi uendelee zaidi, iko mingi. Yeah, lakini mradi mkubwa ambao nimefurahishwa nao ni ule wa SGR.
Okay.
Yeah, SGR unajua ile tunaposema tunarahisisha shughuli za uchukuzi kwa maana ya kusafirisha watu na mizigo kutoka tunasema jiji la biashara kwenda katika maeneo ya mbali. Itakuza shughuli za kiuchumi kwa maeneo jirani, lakini pia kwa nchi za jirani kwa maana Burundi na Rwanda ambazo zinategemea bandari yetu kuweza kusafirisha mizigo. Kwa hiyo tutegemee pato la taifa kukua kwa kasi kwa urahisishaji wa usafirishaji wa watu na mali zao kutoka bandari salama kwenda kwenye maeneo ya nchi jirani na maeneo yetu mengine iliyoko mipakani mwa nchi yetu.
Turudi katika bunge la vijana. Wewe ni spika wa bunge la vijana.
Ndio.
Unaliona vipi bunge la vijana katika utekelezaji wako, na je, changamoto ziko wapi katika bunge la vijana, especially kwamba unaongoza wanavyuo?
Of course changamoto ipo, siwezi nikasema kwamba hamna, lakini tunaangalia sasa ni namna gani ya kuweza kuifanya bunge la vijana likawa na usimamizi wa misingi ya kisheria, kwa sababu bado tukisema bunge la vijana mpaka sasa tunajumuisha wanafunzi wa vyuo, lakini vijana ni wako wengi mtaani tofauti na watu wa vyuoni. Kwa hiyo tunakuja sasa way forward ya kuangalia hata na nchi nyingine wanafanyaje kulisema hiyo bunge la vijana kwao lina maana ipi.
Ndio.
Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tunategemea Mungu akipenda na serikali uzuri tayari ilishapelekewa maombi ya kuanza mchakato, na mimi pia kama spika wa bunge la vijana nipo katika kulisimamia hilo, kuona tunakuwa na baraza la vijana la kitaifa, lakini pia tunakuwa na bunge la vijana ambalo litakuwa na hadhi na miiko ya kisheria, kwa maana taratibu zote za kisheria liwe zina kinga zote za kisheria za kuweza kulifanya liwe na hadhi la kuitwa bunge la vijana, na sio kama sasa hivi ambapo tunaendeshwa na kanuni lakini bado halijatambulika na jamii na walengwa wengi ambao tunasema wao ndio vijana wahusika wa bunge hilo.
Hoja kubwa ambayo vijana wanauliza, je, ni means zipi ambazo mnazitumia ili wale vijana ambao wako mtaani waweze kujua kabisa kwamba spika wetu yupo na anaongea na medias, lakini spika wetu pia anatutetea sisi kama vijana pindi wawepo anapoliongoza hilo bunge? Ni hoja zipi ambazo mnazitetea na means zipi zinatumika ili vijana waweze kujua kabisa wana uwakilishi mkubwa sana bunge la vijana?
Okay. Kwa ngazi tuliofikia, kama nilivyokuambia, tupo kwenye mchakato bado. Ile hadhi ya bunge la vijana, malengo yake ya kufikia vijana kama jina lenyewe haijafikiwa, lakini kwa kuanzia tumekuwa tukichukua mafunzo ya namna ya uendeshaji wa shughuli nzima za kibunge, namna ya kuweza kuwa na nidhamu bungeni, namna ya kuweza kuwasilisha hoja bungeni, namna ya kuweza kutetea hoja bungeni katika wizara tofauti. Mfano, bunge lililopita tuliweza kujadili mswada kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara Tukajua namna ya kuendesha, namna ya kujadili shughuli za bunge kupitia mswada huo katika wizara hiyo husika nakutajia.
Ndio.
Na pia tukawa na vipindi vya maswali na majibu kwa waziri mkuu wetu wa bunge la vijana ya nusu saa ile siku ya Alhamis, na pia section mbalimbali ambazo ziliweza kuwafanya vijana kwanza kuelewa taratibu za uendeshaji wa shughuli bungeni.
Ndio. Kwa kumalizia, ni lipi hasa ambalo unawahasa Watanzania kuhusiana na utendaji kazi wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini ni lipi hasa unawahasa vijana, especially wewe ukiwa kama ni spika wa bunge la vijana? Kwa kumalizia.
Kwanza cha kuwaasa Watanzania ni kwamba ndugu zangu, tutambue kwamba uchaguzi umekwisha. Tumemchagua rais wetu, rais ni wa kwetu, rais sio wa kundi fulani la watu. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kushirikiana na serikali ambayo imeshaingia madarakani bara na visiwani katika kuendeleza harakati za maendeleo na ule uchumi wa kati ambao tumeuingia sasa uweze kuimarika na kuenda mbali zaidi. Lakini kwa vijana niseme Mheshimiwa Rais amekuwa akituamini sana. Ukiangalia nafasi mbalimbali katika utawala wake, vijana wengi wameaminika. Kwa hiyo ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais ana imani nasi. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali yake, lakini pia ameahidi kutupa ajira. Ukisikiza kampeni zake za hivi karibuni, ametuahidi kutupa ajira. Na mimi sioni kikwazo katika hilo, kwa sababu ukiangalia hata mifumo ya ajira siku hizi utumishi ndio wanahusika na ajira.
Ndio.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba yale matabaka ya kwamba mtoto wa fulani, mtoto wa fulani tutegemea atakuwa position fulani, sasa hizi hiyo hali inakuwa ipo. Wote mnaingia mkiwa katika rangi moja, mtachujwa katika mfumo mmoja, then tutapata watu sahihi katika sehemu husika. Kwa hiyo vijana waendelee kuwa na imani katika serikali yao iliyoko madarakani chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli, na katika kuamini maendeleo chini ya serikali yake.
Mimi nikushukuru sana ndugu Spika, karibu sana Dodoma, jisikie uko nyumbani sana, lakini tumwombee makubwa sana mheshimiwa wetu rais katika miaka yake mitano tena, lakini tu expect kwamba atafanya mambo makubwa zaidi kwenye vumbi, lakini this time makubwa yametendeka.
Ndio. Asante sana. Ndio. Ndio.
This time watu wanaingia kwenye ile stendi ya mabasi, maanake ni makubwa zaidi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini pia mheshimiwa akatuhakikishia kwamba kuna uwanja wa mpira unakuja kujengwa hapa Dodoma, maanake ni maendeleo makubwa sana sana.
Ndio. Ndio.
This time Dodoma unaweza ukapita usiku katika taa, katika barabara, lakini dereva usiwashe taa, maanake unaendesha, unaweza taa zako kazima, lakini unamulikwa na taa ambazo zinakuguide na zinakusindikiza mpaka kufikia nane nane mbele.
Ndio.
Kwa hiyo maanake ni makubwa sana yametendeka.
Ni kweli kabisa.
Wagogo wanafarijika na Watanzania wengi sana wanafarijika kwa maendeleo.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mimi nikushukuru sana ndugu mtazamaji, tulikuwa na spika wa bunge la vijana Tanzania, lakini mimi ni kijana wako ambaye pia ni mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mzalendo na ni Mtanzania. Kwa majina naitwa David Eugene Sontela, na kukaribisha kwa saa na muda mwingine. Usikose kusubscribe Mikono Salama, lakini pia kulike, kucomment na kushare. Karibu sana.